Ngao ya Jamii.
Lakini ni yote kwa yote ni dabi ile ile ambayo tunakwenda kuishuhudia.
Sahihi, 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 sahihi.
Mwendelezo wa Simba tunakwenda kuutazama vipi mara baada ya kukubali kichapo nje ndani ya ligi?
Mbaya. Msimu ulioisha kwa upande wa Simba, kwa upande wa dabi ilikuwa mbaya sana kwa upande wao, kwa sababu wamepoteza michezo yote miwili. Mchezo wa kwanza walipigwa mabao 5, mchezo wa pili wakafungwa mabao 2, jumla ya mabao 7. Kwa mwaka ambao tunaushuhudia mbaya kwa upande wa Simba, basi ni msimu ambao umeweza kumalizika, haitojirudia. Unajua mkubwa hawezi kurudia makosa. Ukiona mkubwa anarudia makosa, basi ni mkubwa ambaye ameshindwa kugundua madhaifu yake na kwenda kuyatibu. Na ni kipindi ambacho tutashuhudia sajili nyingi sana zitakuwa zimeshafanyika, kwa sababu dirisha la usajili kuanzia mwezi wa 6 wa 7 ndio muda wake. Ukishafika mwezi wa 8 kuna idadi kubwa sana ya wachezaji wapya tutawashuhudia kwa upande wa Simba, tutawashuhudia kwa upande wa Coastal, tutawashuhudia pia kwa upande wa Yanga na Azam. Kwa hiyo grupu kubwa la wachezaji pengine wa Simba wataondoka na grupu kubwa la wachezaji pengine wa Simba wataingia. Kwa hiyo ni idadi kubwa ambayo natamani au natarajia kuishuhudia ya ongezeko la wachezaji wapya kwa upande wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo kitakuwa kikosi kipya. Kwa mchakato ambao naufuatilia wa ndani na nje, huu mvutano ambao unaendelea ni kutokana na matokeo mabaya ambayo wameyapata. Kama Simba ungekuwa anapata matokeo mazuri, huu mvutano usingeweza kutokea. Nafahamu kwamba hizi klabu mbili za Simba na Yanga, kitu pekee ambacho kinaletaga utulivu ni matokeo mazuri. Timu isipopata matokeo mazuri hakunaga utulivu popote pale. Yaani sio Simba sio Yanga. Mashabiki watakuwa wanamsema huyu, watakuwa wanamsema huyu, viongozi watakuwa wanatafutana nani mchawi. Kwa hiyo kwa upande wa mchezo unaofuata wa Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga, Simba hatakuwa yule wa msimu uliopita. Yaani Grace, hilo inabidi ulishike kwa sababu ya usajili utafanyika, mabadiliko ya benchi la ufundi na pia mtazamo wa msimu unaokuja utaanzia pale kuliko kusubiria michezo mingine inayofuata, kwa sababu unapopoteza Ngao ya Jamii moja kwa moja kuna kitu fulani kitakuwa kinapungua kutoka kwako.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.